Songe mbele, manake leo katika kitengo kile cha Ulingo wa Mashabiki, mwanahabari mwenza ambaye ni Brian Mose ameweza kutangamana na mashabiki mbalimbali ikiwa ni ligi tofauti tofauti ikiwemo ligi ya hapa nchini na vile vile kwa undani sana ligi pana, ligi pendwa, ligi kuu nchini Uingereza, ambapo waliweza kupata maoni ya mashabiki mbalimbali kuhusu timu zao jinsi ambavyo zinajiandaa kabla ya msimu mpya kuweza kuanza, ikiwa ni ligi kuu nchini Uingereza na vile vile ligi kuu hapa nchini FKF PL. Hebu tuwasikilize mashabiki hao walikuwa na yepi ya kusema baada ya kuzungumza na mwanahabari mwenza Brian Mose katika kitengo hicho cha Ulingo wa Mashabiki.
Mawakala wa wachezaji mbalimbali wapo sokoni kuwatafutia wachezaji wao timu ambazo watazichezea msimu unaokuja, ukiwa ni msimu wa mwaka 2025 sawa na 26 wa ligi mbalimbali duniani. Na leo hii Mwanaspoti Brian Mose nawaweka ulingoni mashabiki wa timu mbalimbali kwenye kitengo cha Ulingo wa Mashabiki, angalau waniambie, je, wana imani na wachezaji ambao wamenunuliwa na timu zao kufikia sasa?
Majina ni Kelvin Karisa, shabiki wa Man U. Kulingana na signing zenye si tumefanya, okay, it's a 50-50 thing cause unajua kuleta Mbeumo na bado Rashford anatoka, naona like still hakutakuwa na ile squad depth ya on the wings cause ulimeona last season venye tume struggle actually na goals because actually tulikuwa tuna depend on one man, Bruno, but tuna hope tu Mbeumo, unajua Brentford alikuwa anacheza kama attacking, unajua alikuwa anasaidiana na Wissa Yoane, so nadhani kuja kwake ita help, itasaidia. Signing ya Matheus Cunha nayo itasaidia pale midfield Bruno, because kama umenotice game zetu Bruno upenda ile free role, like azunguke attack from both wings, so kuleta Cunha itasaidia pale mbele, though actually we need a real striker because Hojlund naweza sema experience bado, because ulikuwa unaona like out of five chances maybe a score one, na out of maybe hata hizo five bado anaweza miss, so nadhani kitu tunahitaji ni striker. Hiyo Gyökeres huyu nadhani Arsenal wako in the run too much. Sisi financially kidogo tumeelemewa cause coming ya hii huu Ratcliffe na hii board, unajua like wana try ku make a cut on the wages cause kuna wachezaji pale wanalipwa pesa nyingi, and okay, example Sancho tu, yeye anakula pesa na kuna kitu anafanya. So on my side actually what tunaweza taka waende Sancho first cause I guess ana hayuko spirit haiko pale kwa club, though Garnacho is really struggling. Garnacho tunaweza sema discipline tu kidogo, he's a good guy, so mi naweza taka tu Garnacho asiende. Game ya kwanza na Arsenali, okay, watu mafans wanasema ita determine whether ni relegation battle ama ni kubeba ligi, so itakuwa game ngumu obviously because Arsenal wanataka kuprove that still wanataka kuwin the title na Man U, okay, mi naweza sema tu draw hiyo game, naweza sema tu draw on my side, yeah.
Naitwa David Onyinkwa manze. Mimi ni mwana Arsenal mbaya manze, tumefanya transfer zingine jinga. Kuna Noni Madueke hapo sub ya Bukayo Saka, kuna Nørgaard mwenye mtoka Brentford manze, ni sub ya Thomas Partey juu kuna makisi kiasi pale mbili tatu, si unajua manze Martinelli ndo tuko na roho mbili tatu kama ataenda. Tunaangalia tu next season, next season, lakini next season na next season siku zote. Hii ni series ishagi ki Netflix. Hii yetu inakuwa season to season. Man U ndio movie inaishaga kila season. Sisi yetu ni kuendelea. Na Rashford aende Barcelona ndio Man U iishe. Huku Kenya Shabana siku zote, Tore Bobe, Tore Bad, sisi ni wale wa bad wa BM. Sasa Shabana sasa hivi umeona trials mbili tatu, lakini next season tunang'ang'ana manzi, hata hii timu ndogo FC si isitokee top 4. Gor imeishi kubeba pia ipotee. Si Shabana tu na labda na Kenya Police. Kwa hii ligi ya Kenya.
Kwa majina ni Ken. Mimi ni fan mkubwa sana wa Manchester United. Niko disappointed kidogo na signings za hii season. Nilikuwa natarajia tuta make signings mingi, lakini so far only three signings: Mbeumo, Cunha na Diego Leon. Alafu Antony, Rashford, Sancho na wengine wengi wanafaa kutuacha. Game ya kwanza tuko na Arsenal. Hapo kusema ukweli tunaweza finywa, tunaweza finywa juu timu yetu haiko strong. Si hii si ile Man U tulikuwa tunajua. Sahii watu wakisikia ni Man U wanajua ni walkover. Kitambo walikuwa wasikia ni Man U watu wanatetemeka. Sasa.
Hii ligi ya Kenya naona Shabana na Tusker na Nairobi United ndo wako serious. Juu hao ndo wanapiga signings. Kama sasa tukiangalia Nairobi United ndo wamepanda tu na wana sign majina kubwa kubwa. Kama sasa wananyemelea Austin Odhiambo aka Rolls Royce. Na unajua kumtoa Gor itakuwa kazi ngumu. Kwa hivyo wanajitahidi.
Mimi naitwa Bray, chairman wa Chelsea Dagoretti. So hizo signings tumepiga, tumebuy Gittens, tumebuy Estevao, tumebuy nani mwingine, tumebuy Pedro, Joao Pedro na tumebuy Liam Delap. So kitu naomba two strikers ni kupatiana competition kwa Jackson juu amekuwa anatuchezea matope lately, lakini tunataka kumdonate kwa Manchester United ama Liverpool. Juu sisi huyo saizi hayuko klasi yetu bro, unacheki. So mi kitu naona nacheki the next season. Juu mi naona si tumepiga timu imekuwa world beater, inapiga kila mtu, PSG inapiga kila mtu, lakini sikuchapa inamaanisha saizi tuko ozone layer saizi. So si next season mi naona tukichukua hiyo ligi. Kitu mi naona, unajua Arsenal ni dumping site ya Chelsea. Sisi wapatia player tukishachoka na yeye. Sasa Sterling tuliwapatia hakuwa effective. Nani mwingine Jorginho tuliwapatia hakuwa effective. So Arsenal hatuna issue tukiwapatia kwa sababu tuko na squad ingine kubwa sana. Unajua tumeshika ganji zingine mingi juzi, so tuko very loaded. Tunaweza purchase anyone saizi. Yes. Na game ya kwanza na Crystal Palace hao tunapiga. The other sijui ni 4 games niliona zinakaa soft soft.
Majina mimi ni Ken Kenute, mimi ni fan wa Man U. Gwiji. Unajua kwanza tumesign Mbeumo. Wewe hujaona tumesign Mbeumo. Umeona? Mbeumo focus na ligi. Nacheki. Kato focus na ligi. Na tuko na Mbeumo. Nikuulize, ushaona player mgani hapa na ndevu mingi hivi?
Woza woza woza. Manchester United fan. Jezi ndo tumeosha but red in color. Ui. Mbeumo tumemsign in. Tuko na tuko na tuko, ligi ni yetu kwanza, na tukikam tumekam na ubaya. Hao ndo wako, mkikam mkam nao. Game ya Arsenal Man U, wekelea Man U 100,000. Wekelea game moja. Man U Arsenal, wekelea Man U. Utapata do zako. Season hatumalizi namba ngapi? Namba ni moja. Usipomaliza namba moja, hiyo ingine ni mkia.
Tarehe 15 itakuwa ndo siku ambayo ligi kuu ya Uingereza itafungua milango yake, ikiwa ni milango ya msimu wa mwaka 2025 sawa na 26. Wakati huo wachezaji ambao wamenunuliwa na timu mbalimbali watapata jukwaa la kuonyesha makali yao. Na ikifika Septemba tarehe 20, ligi kuu taifa Kenya nayo itafungua milango yake.